Kiboko ya wachawi ni shetani aliyekamilika. Shetani, shetani, kiboko ya wachawi nasema shetani. Na ninazungumza tena, kiboko ya wachawi ulaaniwe, kwa sababu Biblia inasema wewe umelaaniwa. Kiboko ya wachawi, wewe umelaaniwa. Ninazungumza tena na watu wote wanaokwenda kwa kiboko ya wachawi, ujue kwamba wanaenda kwa shetani, wanaenda kwa baba yao amelaaniwa. Kiboko ya wachawi amelaaniwa, ametumwa na kuzimu, amelaaniwa. Na mimi ninasema ulaaniwe kama mtumishi wa Bwana, ulaaniwe, ulaaniwe. Kiboko ya wachawi ulaaniwe. Mambo yaliyojitokeza hadharani tutayakemea hadharani. Mambo ambayo yamejitokeza private tutayakemea private. Kwa hiyo tunaona hapa jinsi gani huyu shetani, ninamuita ni shetani. Kiboko ya wachawi ni shetani. Kiboko ya wachawi ni shetani aliyetoka kuzimu na baba yake shetani. Na pale Buza wamekaa misukule pamoja na mashetani wake na mapepo wake wamekaa hapo, ndio wameweka kituo kikubwa hapo. Kiongozi ambaye wamemtumia ni kiboko ya wachawi. Kwa kiboko ya wachawi ni shetani aliyeinuliwa Tanzania tena baada ya wengine wenzake pale Nabii Mkuu Amposa, kina Jodevi au wote hao ambao nimewataja muda mrefu. Na mimi nataka nikwambie, sitamzungumzia mtu kukuonyesha huyu ni mtu wa kuzimu pasipokuwa na evidence. Yani amewazidi level ambao niliowahi kuwataja, kina Mwamposa, kina Jodevi, kina Bushiri, kina Suguye, watu mbalimbali ambao wameinuka kutoka kuzimu kwa njia ya Tanzania. Kwa hiyo huyu amekuja na kasi kubwa, amekuja na kasi kubwa, lakini ninayo imani hatachukua muda mrefu, kwa sababu amelaaniwa. Kiboko ya wachawi pamoja na viongozi wako mumelaaniwa, mmelaaniwa na mlaaniwe kabisa kabisa. Hebu sikiliza vizuri.
Wewe vaa unavyojisikia. Ukikaa vibaya mimi nitaangalia tu. Alafu mimi naendelea kuhubiri ambavyo naona ni vya muhimu. Wako pasta ambao wanayaweza mambo hayo. Mvae nguo za hivi, mvae, wana hiyo neema. Mimi hiyo biashara siwezi. Mambo yao acha dhambi siyawezi. Kuhubiri utakatifu ni kipengele. Kuambia watu wenye michepuko kama walioja hapa kanisani, kuambia waache michepuko. Na hizo sadaka wamepewa na michepuko. We baba, we endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya. Hello. Nakuambieni wazi ninavyoviweza na nisivyoviweza. Mambo ya Yesu anakuja jioni, twende mbinguni. Mimi mambo matatu nayaweza: kuua wachawi, kusukuma mpaka hela ipatikane, kusukuma mpaka hela ipatikane.